Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tutaanza kikao chetu hiki ambao tumekutana leo hapa kwa ajili ya futari. Tumefuturu pamoja na watoto wetu hawa mayatima. Jambo la kwanza ningependa Said Hussein bin Said Ali bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdali atatutilia Fatiha na dua tuweze kufungua kikao chetu hiki. Kisha baada ya kupata dua kutoka kwake ya kufungua jalsa kama hii, tutawasikiliza watoto wetu mayatima kwa siku ya leo. Kuna kitu na wao wametupangia ambao na sisi tuweze kuwasikiliza, tuweze kuziburudisha zile nyoyo zetu kupitia wao. Tutawasikiliza, kisha baada ya hapo nitazungumza mimi na ndugu yangu Said Hussein hapa, tutashirikiana japo hata kama dakika tano dakika tano kwa sababu ya wakati, tuweze kufunga kikao chetu kama hiki inshallah.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سول وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا وعلانية التيسير كل سير إنك لا كل شيء قدير. ولا حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ربي ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ربي ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من لا يخاف منك، نجنا من لا يخاف منك بحق من يخاف منك. اللهم اشفي أمراضنا واستر عيوبنا وفرج كربنا واعطنا سؤلنا والمراد وحسبنا حسابا يسيرا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hiyo kwa haina sauti bwana.
Ziunganishe.
Moja.
Mutupende mayatima, mutusaidie kwa wema, tapata pepo ya Mola endapo mukiyafanya.
Mutupende
Mayatima, mutusaidie kwa wema, tapata pepo ya Mola endapo mukiyafanya. Hali zetu duni, sada tupeni, tuishi kwa amani, tusiwe na hali duni.
Hali zetu duni, sada tupeni,
Tuishi kwa amani, tusiwe na hali duni. Faraja mutupeni, ili tuishi vizuri. Tawalipa Mola Manani duniani mpaka akherani.
Faraja mutupeni ili tuishi vizuri. Tawalipa Mola Manani duniani mpaka akhera.
Baba ametuacha, baba atuacha, tumebakia na mama. Tulitamani kuwa na baba.
Wacha tumebakia na mama, tulitamani kuwa na baba, ila hatuna la kufanya.
Msaada twahitaji, tupate tufurahi. Tawalipa Mola Manani, duniani mpaka akherani.
Msaada twahitaji, tupate tufurahi. Tawalipa Mola Manani duniani mpaka akhera.
Shida na raha mule nasi kwa pamoja, pindi tukiumwa mutuponye kwa haraka. Magonjwa yatuandama, hatuna wa kututibu, nani wa kututazama, maradhi yanatusibu. Shida na raha mule nasi kwa pamoja, pindi tukiumwa mutuponye kwa haraka.
Ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan
Ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan.
Allah ya Hannan ya Mannan
Ya Hannan ya Mannan.
Rabbi ya Hannan
Ya Hannan ya Hannan ya Mannan.
Allah ya Hannan ya Mannan
Ya Hannan
ya Mannan ya Allah ya Allah ya Fattah ya Razzaq ya Tawwab tub alaina ya Hannan ya Mannan
ya Hannan ya Mannan.
Allah ya Tawwab tub alaina ya Tawwab Rabbi ya Tawwab
Tub alaina ya Tawwab tub alaina.
Allah ya Tawwab tub alaina
Ya Tawwab tub alaina.
Allah ya Tawwab tub alaina Tawwab tub alaina.
Ya
Ya Tawwab tub alaina. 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 Allah ya Fattah ya Allah ya Fattah ya Rabbi ya Fattah ya Allah ya Fattah ya Allah ya Fattah ya Allah ya Fattah ya Fattah ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim ya Quddus ya Salam ya Tawwab tub alaina ya Allah ya Fattah ya Allah ya Jabbar ya Allah ya Jabbar ya Rabbi ya Jabbar ya Allah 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 ya Jabbar ya Jabbar ya Jabbar ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Quddus ya Salam Allah ya Jabbar ya Allah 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 ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mtukufu, mrehemu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na ali zake na masahaba zake, na warehemu wazee wetu, jamaa zetu, familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla, kike wa kiume, wakubwa kwa wadogo, waliotangulia mbele yako ya Allah, mbele ya haki, waseme makosa yao, wafute madhambi yao, waondoshe kiza kizito katika makaburi yao, weke nuru na nuru katika makaburi yao, na waweke katika viwanja vya bustani ya peponi. Na sisi tuosha la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ya Rabbi, katika dhiki waja wako wape faraja, katika radhi wape shifaa, katika mtihani wape subra, katika furaha wape twaa, katika dhiki wape baraka, katika dini wape imani, katika dunia wape hasanati, katika watu wape kauli thabit. Ya Rabbi, wazidishie imani katika mioyo yao. Ya Rabbi, ondoshe mapingapinga kidunia katika maisha yao. Ya Rabbi, ondoshe madhalala katika maisha yao. Ya Rabbi, ondoshe maibu katika maisha yao. Ya Rabbi, waongoze katika njia iliyonyooka ya Allah, njia wale walioneemeshwa, wakasirikiwa wale waliopotea. Ya Rabbi, kwa rehema zako na utukufu wako, ya Rabbi, viongoze vizazi vyao. Ya Rabbi, usiongoze familia yao. Ya Rabbi, kawalisha vyakula vya peponi ya Allah. Ya Rabbi, kaonyesha vinywaji vya peponi ya Allah. Ya Rabbi alamin, kwa rehema zako na utukufu wako, ya Rabbi, atatulia matatizo yao. Ya Rabbi, akidhie shida zao. Ya Rabbi, ondoshe vikwazo katika maisha yao. Ya Rabbi, ondoshe maibu katika maisha yao. Ya Rabbi, ondoshe shari za binadamu na majini ya Allah. Ya Rabbi, walinde nafsi za binadamu na majini ya Allah. Ya Rabbi alamin, kwa rehema zako na utukufu wako ya Allah. Ya Rabbi, kwa rehema zako na utukufu wako ya Allah.
Rabu ondoshe maradhi katika miili yao. Rabu ondoshe maradhi katika miili yao. Rabu ondoshe shida katika maisha yao. Rabu ondoshe matatizo katika maisha yao. Rabu akidhia shida zao ya Allah. Rabu wanajua nia zao ya Allah. Rabu wathibitishie nia zao ya Allah. Rabi kwa rehema zako na utukufu wako. Rabu waandalie mlango wa Firdaus waje waingie wapumzike ya Allah. Rabu waandalie pepo waliopo hapa hapa duniani ya Allah. Rabi kwa rehema zako na utukufu wako. Rabi kwa rehema zako na utukufu wako. Rabu washushie riziki kama washuka mvua. Rabu atilie baraka katika maisha yao. Rabu washushie neema katika maisha yao. Rabu washushie riziki za halali katika maisha yao. Rabi kwa rehema zako na utukufu wako ya Allah. Rabu ajalie la ilaha illa Allah ndo kinga yao. Rabu ajalie la ilaha illa Allah ndo usimamizi wao. Rabu ajalie la ilaha illa Allah azunguke katika maisha yao. Rabi kwa rehema zako na utukufu wako. Rabu walinde kushotoni kwao, walinde kuliani kwao. Rabu wasimamie kila wanalolifanya Allah. Rabu walinde kila wanalolifanya Allah. Rabu walinde kila wanalolifanya Allah. Rabi jalie tu miongoni watu kuiona Lailatul Qadr. Ya Rabbi kwa rehema zako na utukufu wako ya Allah. Rabbi kwa rehema zako na utukufu wako ya Allah. Rabu aridhie waja wako kila wanalolifanya. Rabu aridhie kila wanalolifanya ya Allah. Rabu aridhie kila analolifanya ya Allah. Rabi kwa majina yako matukufu ya Allah. Rabi tunakuembeleza wewe kwa majina yako matukufu ya Allah. Rabi hatuna pa kuelekea isipokuwa kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabi hakuna kumlilia isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabi hatuna kunyenyekea isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabi tunakutaja wewe kwa majina yako matukufu ya Allah. Rabi tunakuembeleza wewe ya Allah. Rabi tunasujudukia wewe ya Allah. Rabi tunakulilia wewe ya Allah. Rabi tusikilize vilio vyetu, tusikilize dua zetu, tusikilize maombi yetu. Rabi sisi waja wako ni dhaifu ya Allah. Rabi hatuna pa kuelekea isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabi takabbal dua.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. ربي تقبل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Inshallah nazungumza kwa wanaonisikiliza walioko hapa, lakini nina imani ya kwamba wengi ambao wako duniani hivi sasa wananitizama kwa sababu tuko live hapa. Ujumbe huu mimi nikiutoa na utoa kwa kila Muislamu. Alhamdulillah ala kulli hal. Mazungumzo yangu mimi yatakuwa ni machache, sitozungumza sana kutokamana na hii hali iliyoko hapa, namna tulivyosikia kutoka kwa watoto wetu hawa mayatima, basi italazimu mimi nizungumze machache, sitoweza kuendelea zaidi hapo, nitashindwa kuzungumza. Mwaka jana tulikuwa hapa tukafuturu na watoto takriban 300. Baada ya kufutari na wao vile vile tukasimama tukiwa na mwanachuoni wetu mkubwa kutoka Kenya, Said Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amrahamu, mweke mahala pema, naye akasimama akatoa zawadi kwa mikono yake miwili. Jambo hili la mayatima, kuna bwana mmoja alikuja mbele ya Mtume Muhammad, rajulun yashku qaswata qalbihi. Kuna bwana mmoja alikuja mpaka mbele ya Mtume akawa anamshtakia Mtume na kumwambia moyo wake umesusua, Moyo wake umejaa na dhiki, moyo wake una shida, moyo wake una kila aina ya maumivu. Amekuja mbele ya Mtume atafuta dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atulinu, hadithi ambayo yasema rajulun yasu qaswata qalbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atuhibbu ayulinu qalbaka wa tudraka hajatak, je, wataka moyo wako upate kulainika na haja unazozitaka upate? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irhamil yatim wamsah ra'sahu, mrahamu yatima na umpapase kichwa chake. Kumrahamu yatima ni vipi? Kumrahamu yatima ni kusimama na yeye katika shida zake. Ukitaka wewe dawa kubwa ili stress zikuondokee, dhiki zikuondokee, maumivu, kila aina ya shida na dhiki zikuondokee katika moyo wako, moyo wako upate kuwa laini na upate kile unachokitaka kutokana na zile haja zako, basi Mtume asema dawa ni moja tu, irhamil yatim wamsah ra'sahu, mpapase yatima kichwa chake na umrahamu. Jambo kama hili liko wazi, kwa sababu ni jukumu letu sisi kusimama na hao watoto. Mumesikia hapa wakati ilivyokuwa wanaimba zile kasida na kutoa zile shairi zao, wamesema kwamba walikuwa wanao mababa, lakini baada ya kwamba ilikuwa wanao baba zao, hivi sasa hawako, wanajiona wako peke yao, na wakatuomba wakatulilia kwamba sisi tuwe karibu na wao, tule pamoja na wao kwa kila jambo. Na hili ni jukumu langu mimi na wewe. Jambo kama hili la kumlea yatima, malipo yake ni pepo, haina mjadala, wala usitafute, usiende njia huku wala kona huku na huku, haina mjadala. Hii ni moja kwa moja. Ukitaka pepo wewe mlee yatima. Na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi maarufu sote tunaijua, lakini mwanadamu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, binadamu atakukumbushwa. Mtume ashasema katika hadithi yake, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule atakayemlea yatima tutakuwa pamoja peponi. Mtume akashiria kidole cha shahada na cha katikati, akashiria namna hii mbele ya masahaba, tutakuwa hivi pamoja peponi. Je, tuna shaka sisi na maneno ya Mtume Muhammad? Basi ndugu yangu, ukiitaka pepo wewe, pepo ni hii, ni wewe mwenyewe uikatae. Ni jukumu letu sisi kumlea yatima. Kumlea yatima si lazima labda umchukue uende naye kwako nyumbani, pengine uone uzito, wewe pia una watoto. La, kumlea yatima ni pale unapomjali katika masomo yake, nenda kamlipie fizi yake ya masomo. Kumlea yatima inapofika siku ya Idi, wajua ya kwamba ni siku ya sherehe, watoto wataka kufurahi, wataka kuvaa, kamvalishe. Huku ndo kumlea. Mtizame ule mtoto ni yatima, masomo yake anayapata kwa njia gani? Tembelea katika vituo vya elimu, nenda kamlipia ada. Imekaribia wakati huu wa sikukuu, watoto wana furaha, wako na wazazi wao, wao hawana baba, baba yao ni mimi na wewe. Mchukue ule mtoto, nenda naye dukani, kamnulie nguo naye afurahi. Kumlea yatima ni pale anapokuwa amegonjeka, mchukue, nenda kamtibu. Kwa hivyo kumlea yatima ni sisi, ni wajibu wetu sisi na ni jukumu letu sisi. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, huenda ikawa sisi twapata riziki zetu kupitia huruma yao. Wewe waweza ukaona Mwenyezi Mungu yukufungulia wapata riziki za kila aina, kumbe Mwenyezi Mungu yukuruzuku kwa sababu yao. Tusubiri nini sisi ndugu zangu Waislamu? Vipi leo sisi tunataka rehema ya Mwenyezi Mungu na hatutaki kuwarahamu watoto kama hawa? Ikiwa kweli unataka rehema ya Mwenyezi Mungu, basi mrahamu walioko katika ardhi, na hakuna rehema kubwa ambayo utaipata kwa Mwenyezi Mungu kama kumrahamu yatima. Huu ni mlango mkubwa, ni mlango mpana. Lau tutasema tuzungumze basi ni mengi, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni maneno kuwa machache.
Lakini kumalizia na mazungumzo yangu, nimpongeze na nimwombee dua, kwa sababu Uislamu unatufundisha unapomuona mtu anafanya jambo la kheri mpongeze. Na hata masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakipongezana, congratulation, wakipeana tahnia. Wakati mmoja wao wakifanya jambo zuri la kheri wakipeana hongera. Na sisi Waislamu lazima turithi sunna hii ya masahaba wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu yetu Muhammad bin Abdullah Hamdan ambaye ndiye mwenye hapa hii Midpoint hapa Zanzibar, kazi kubwa anaoifanya huyo, anafuturisha kila siku ya Ijumaa. Wala sisemi kwamba ni sifa, nasema ili iwe ni kuhamasisha ndugu zetu wale waloghafilika, walosahau, wapate kujua kwamba kuna watu wanataka kuhudumiwa katika jamii. Kila Ijumaa ndugu yetu anajitolea, kila Ijumaa analisha watoto, kila Ijumaa, kila mwezi, kila mwaka. Mimi nikija hapa huwa naona. Kwa hivyo ni tushirikiane na yeye, na huwa anapata oda mbalimbali. Mtu anampigia simu, mimi nilikuwa nahitaji package ya watoto 50, nataka waje kula chakula, na alhamdulillah katika upande wa chakula hana khiana. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu, watoto wanakula wanavyotaka wao, wanakunywa wanavyotaka wao, na baada ya hapo wanapewa pia na vyakula waende navyo nyumbani. Hii ni jambo kubwa la kheri. Kwa hivyo hii pia nawahamasisha na kuwaamsha ndugu zangu, yoyote anayetaka kukusudia kuwalisha watoto kama hawa, tutaweka nambari katika hii clip ya ndugu yetu Muhammad Abdullah Hamdan. Unaweza ukampiga simu na ukamwambia mimi nataka unifanyie chakula cha watoto 100. Atawaita watoto 100 na atawachukulia video hapo hapo na akutumie ili uridhike na wewe uone furaha. Ukitaka watoto 100, ukitaka watoto 300, ukitaka watoto 1000, kwa idadi yoyote atakufanyia, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba liko kwenye damu yake yalifanya kila wiki. Kwa hivyo tushirikiane na yeye ndugu yetu, tumuunge mkono, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri ili apate kudumu katika jambo hili la kheri. Na tuna imani pia kwa baraka ya dua za watoto ambazo kwamba zimeombwa, inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kumpa kheri. Mwenyezi Mungu na sisi atutimizie haja zetu. Mwenyezi Mungu amjalie mwanachuoni wetu ambaye tulikuwa naye hapa mwaka jana, Asid Abdul Qadir, na akafurahi na akanambia ukija Zanzibar usiwate kuja kufuturu na watoto, kwa sababu hili ni jambo yeye mwenyewe analo kule. Ana markaz kubwa kule Kenya, Minjila, anawalea watoto mayatima kwa kila namna, kwa hali na mali, anawashughulikia watoto mayatima mpaka kufa kwake. Amekufa hali ya kwa watoto wamemlilia, na tulikuwa naye hapa mwaka jana. Inshallah kwa baraka ya dua ya watoto hawa walioomba mpaka wakatoa machozi, Mwenyezi Mungu amrahamu Said Abdul Qadir, amweke mahala pema, amtangamanishe na wema, ajalie kabri yake iwe ni raudhata min riyadhil janna. Basi kwa haya inshallah Said Hussein naye atatabaruku na yeye, kwa sababu tuko katika msafara kama huyu, na Said Hussein yuko hapa, yeye ni ndugu yake Sharif Abdul Qadir. Hilo pia ambao kwamba hawalijui ndugu zetu, mlifahamu kwamba Said Abdul Qadir tumemkosa, lakini inshallah katika ile nafasi yake ndugu yake amependa kufuatana na mimi na nimefurahi mimi katika msafara kuwa na yeye, na hapa pia tunaye mtoto wake pia ambaye kwamba ni mtoto wake tulikuwa na yeye mwaka jana, anaitwa Marthad, yuko hapa. Basi inshallah tumsikize Said Hussein kwa kile alichotupangia kwa jalsa kama hii, alafu inshallah tutafunga kikao chetu kama hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Waqala sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna. Maashara almuslimin, yatima anapozungumza, kama ilikuwa ni na mzazi na mzazi ameondoka, hunu ni wakati wa kubeba amana kwenye kusikia. Mwenyezi Mungu atatuliza yaumul qiyama. Wako mayatima walizungumza mbele zenu, hawana wazazi.
Vipi nyinyi muliwashughulikia mkiwa kama wazazi? Mulibakia na watoto wenu ndio mkashughulikia, au wao baada ya kuambia maneno kama haya muliwashughulikia? Yatima ni mtu mkubwa. Yatima yatosha. Uislamu imemzingatia yatima mpaka imempa fungu moja. Katika mtu ambaye alikuwa akizingatiwa katika Uislamu ni yatima, na kumsikitikia kwa yatima, wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna madhambi hamuwezi futiwa kwa swala wala kwa somu wala kwa hija, ila ni kwa mbio za familia zenu. Wakati ule unapokwenda nyumbani hakuna chakula, hakuna nguo, hakuna kadhaa, ukaenda mbio ili kukamilisha yaliyoko katika nyumba yako. Mtume anasema kuna miongoni mwa madhambi hufutiwi kwa ibada nyingine ila ni zile mbio unazokwenda kuhusu familia yako, kwa sababu Mtume asema kafa bil mar'i ithma an yudayya man yaqut, yatosha kwa mtu ni madhambi kumdhalilisha ule ambaye anayempa chakula ambaye ni familia. Kefu yatima aseme natamani kama alikuwa baba yuko na akaimba mbele zetu. Ina maana pale wanapoyazungumza haya, ndugu zangu, ni amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra, siku hiyo atakwenda kuzingatia mwanadamu. Itamfalia nini kuzingatia? Ni wakati huu mayatima kama hawa ambao leo tena wamezungumza katika kumi ambalo ni zito la itqu minan nar, kumi ambalo Waislamu wakati huu ndio tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah, kitu cha kwanza ni sisi kutia nia. Ukiambiwa kuna mayatima 500, 600, wako watu waweza kuwadhamini 500 na 600. Katika kila sisi tuko hapa, kila mtu atie nia, inshallah mimi ninaponunulia watoto wangu nguo zaidi, inshallah na mimi na yatima mmoja atamnunulia. Tulioko hapa ambao tutarudi Kenya, kama una watoto wako ni watatu, weka nia kuanzia sasa, inshallah nitakwenda mbio baada ya kutimiza nguo tatu, moja nitatimiza ya nne, ni yatima, nimfanyie yatima inshallah. Umeweza kuwafanyia wawili, wafanyie. Umeweza kuwafanyia watatu, wafanyie. Hawa ni amanatullah, ni amana ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu awaondoshe mababa zao atubakishe sisi? Ndio namna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoambia masahaba, mimi je, nimefikisha? Akauliza masahaba maneno ambayo ni mashuhuri, akawaambia masahaba, sasa dini imebakia kwenye migongo yenu. Mtume Muhammad awaaga masahaba, hal ballagtu, hal ballagtu, awauliza masahaba. Ikachukuliwa dini baada ya kuondoka Mtume, masahaba wakabeba amana ya dini. Na mimi na wewe inshallah tubebe amana ya wazazi wa hawa. Kama hawa wako wanawatizama, wako wengine ambao bado hawako hapa, lakini mmoja tunachofikiria ni kwamba kila mtu akisikia yatima amemwelezea mzazi wangu ameondoka, wallahi ni amana ushapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si wakati wa kutawilisha, ila ni kama tulivyosema, kama alivyosema Mtume, niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mumin, yani hata tukafa usiku huu, kila mtu aweke nia, inshallah nimeweka nia na mimi bidii hii nitamvesha yatima kama mmoja au wawili, nao wafurahi pamoja na watoto wangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jamani, huyu yatima tumshike kwa huruma, kwani menena Karima akanushaye kiama. Jamani huyo yatima tumshike kwa huruma, kwani menena Karima akanushaye kiama. Simfukuze yatima mbele zako kisimama, simfukuze yatima mbele zako kisimama. Yatima ende kwa nani? Yatima tumshikeni. Yatima ende kwa nani? Yatima tumshikeni. Yatima kifi wa leo hakimalizi kilio, husimama wenyezeo kapo kwa paka fagio. Yatima kifi wa leo hakimalizi kilio, husimama wenyezeo kapo kwa paka fagio. Na nyumbangi zieo huambiwa mwisho leo, na nyumbangi zieo huambiwa mwisho leo. Yatima ende kwa nani? Yatima tumshikeni.
Jazakumullah khair. Basi inshallah tumefika mwisho wa shughuli yetu. Nitarudisha tena kwa Said Hussein inshallah ili atufungie kwa dua kama alivyotufungulia kwa dua, atufungie kwa dua wakati tumalize jambo kama hili, kwa sababu wakati kama huu umeshakaribia tena wa swala tarawih, watu watakwenda kuswali salatu tarawih. Kwa hivyo alhamdulillah kwa haya ambayo kwamba tuliyasikia haya machache yanatosha, palipobakia sasa ni dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nahtajibuka bihijabika alladhi ihtajaba bihi sayyidina Adam alayhi salam wa sayyidina Idris wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, an tahfadhana ya rabbi min jami'il bala'i wal balwa'i, an yakuna hifdhan wa hirzan wa salama wa ala niyati taysir kulli sirrin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu man la yakhafu minka, najjina man la yakhafu minka bihaqqi man yakhafu minka. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina warhamna. Allahumma arzuqna qabla al-mauti tauba wa 'inda al-mauti shahada wa ba'da al-mauti jannatan wa na'im. Allahumma arzuqna qabla al-mauti tauba wa 'inda al-mauti shahada wa ba'da al-mauti jannatan wa na'im. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabal mauti. Allahumma arzuqna, Allahumma innaka afuwun fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun fa'fu anna. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa qu'udana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.